Sasa nimemwona pia hapa Jebra Kambole ndio amejiunga sasa. Naomba tumpe nafasi Jebra kidogo achangie kuhusiana na hili swala la mambo ya TLS na figisu na kadhalika, alafu tutaendelea na wachangiaji wengine. Jebra, hali yako vipi? Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Na sisi tunashukuru sana aisee. Karibu sana. Kwanza hongera sana pia pole, lakini sasa ile pole lazima tukupe na hongera kwa mapambano mazuri kabisa. Naona hatimaye kimeeleweka.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Karibu karibu.
Asante. Labda mi nizungumze vitu vichache asasa ambazo tumejifunza. Kwanza kabisa kuna vitu kadhaa ambavyo vilitokea siku ile ya uchaguzi, lakini sisi ambao tulikuwa mawakala tayari tulikuwa tushajiandaa kwamba kwa namna gani tutakabiliana na lolote litakalotokea. Lakini nisianzie tu kwenye siku ya kura, kwa sababu sisi tulianza kujipanga kuanzia baada ya Mwabukusi kukatwa, kwa sababu alipendekeza kugombea urais, lakini kamati ya uchaguzi ikampitisha, lakini kamati ya rufaa ikamkata. Sasa kamati ya rufaa ilivyomkata, tukawa baada ya kufanya analysis ya kwetu tukaona hapa hatuna mgombea zaidi ya Mwabukusi ambaye amebakia na muda wa kurudisha fomu ushapita, hatuna mtu mwingine. Kwa hiyo tukasema inabidi tubaki na huyu huyu, na namna gani tunamsaidia, inabidi kumsaidia katika hali yoyote ile. Kwa hiyo wakati tunachukua approach ya mahakama, kuna vitu kadhaa tulikuwa tumeweka na nadhani watu wanaweza wakawa hawafahamu, lakini sisi tulikuwa tumesema kwamba cha kwanza lazima tuhakikishe kwamba tunaenda mahakamani tunaendesha kesi, lakini ikitokea tumeshindwa kupata maamuzi au mahakama imeshindwa kumruhusu, tumeshindwa, tukawa tumepanga kwamba tukifika siku ya uchaguzi tutakachokifanya, labda nadhani ndio maana usalama polisi walikuwa wengi sana. Tulisema tukifika siku ya uchaguzi mahakama haijampitisha au, yani kwa kushindwa sisi kesi au wakailisha kesi mpaka mwisho wa siku, siku ya uchaguzi ikafika, tukasema sisi tutaenda pale kwenye mstari, tutakaa, tutasubiri wakipiga watu kula wengi, ikifika mida ya saa 6 kasoro muda wa kufunga vituo vya kula, sisi tunaenda kubeba maboksi, tunakimbia nayo, tunaenda kumwaga kula, tuharibu uchaguzi mpaka uchaguzi ujao tujipange. Lakini ile ilikuwa ni hatua yetu ya mwisho kabisa. Lakini tulisema tunaenda na motion kwanza kuhakikisha kwamba tunaahirisha uchaguzi ndani ya kikao. Wakikataa tunaenda kubeba maboksi, tunaharibu uchaguzi, lakini watu wakiwa wameshapiga kula kabisa, ndio tulikuwa tumepanga hivyo. Kwa hiyo tukasema kwa saizi nguvu tunaelekeza mahakamani. Kwa hiyo mahakamani kule tulijitahidi sana kuhakikisha kwamba kwa njia yoyote ile tunaongea na majaji, tunalazimisha, tunaomba kadri tuwezavyo kwamba hili shauri lisikilizwe kwa wakati, ili mwisho wa siku Mwabukusi akishinda aende kwenye sanduku la kura. Sisi tukawaambia sisi tunahitaji maamuzi yatoke hata kama siku 2 kabla ya uchaguzi. Hatuhitaji siku sijui wiki nzima ya kufanya kampeni au mwezi mzima kufanya kampeni. Sisi tunahitaji hata siku moja tu. Yaani leo akimruhusu kesho aende kwenye box, sisi hatuna shida. Kwa hiyo tulikuwa tuna approach hiyo. Kwa hiyo tulifanya hivyo. Lakini sio kwamba ilikuwa rahisi kama watu wanavyoona. Tulikuwa tunafuatilia kesi yetu mwanzo mpaka mwisho. Katika kila hatua tunafuatilia, tunahakikisha leo imeingia mahakamani, summons imetoka, imepelekwa upande wa pili, wamejibu. Tunafuatilia kila kitu. Na ndio maana tuweza kupata ule uamuzi kwa wakati. Lakini baada ya kupata ule uamuzi tulijipanga mawakala kadhaa wa kusimamia ule uchaguzi. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga mawakala, lakini pia na mawakala wale wa ziada wale, kwa sababu unaweza ukawapanga mawakala 10 na pale vituo vilikuwa 7. Kwa hiyo tulikuwa tuna mawakala 7, alafu nikawa mimi ambaye ni wakala mkuu wa kusimamia mawakala wengine wote, lakini tulikuwa tuna mawakala ambao ni backup in case ikitokea wakala hajaja kapata dharura. Kwa mfano mwenzetu Chengula ambaye alitakiwa kuwa alikuwa wakala kutokea chapter ya Iringa, wakati anakuja kuhesabia kuja kupiga kura alipata ajali barabarani, kwa hiyo akaenda na walimgonga bodaboda, kwa akaanza kuhangaika na bodaboda huyu. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tuna mbadala, tukareplace pale mbadala. Wengine walichelewa kuja, kwa hiyo wale mbadala wakaweza kureplace. Kwa hiyo hakuna kituo ambacho kilikuwa hakina wakala mpaka wanafungua. Na nakumbuka kura zilianza kupigwa saa 12:30, lakini sisi tulifika pale saa 11 kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, Wale wafanyakazi wa TLS wakati wanakuja, wasimamizi wa uchaguzi walitukuta si pale kituoni tushasimama, tushakaa. Kwa hiyo wanaanza kuweka maboksi, si kila kitu tunaona. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba tunafika kwa wakati, maboksi yanawekwa kwa wakati, tunasimamia na tukahakikisha kabisa kwamba wakati wale watu wa usalama na watu wengine ambao hawatoki kwenye maeneo yale ya kula, na sisi tulikuwa tutoki, lakini tunashukuru tulipata support kutoka kwa mawakili mbalimbali ambao walikuja wanapiga kula lakini hawaondoki, wanapiga kula lakini hawaondoki, wote na wenyewe wanaangalia pale. Kwa wakati wale wengine wa serikali na watu wao wengine wanaangalia watu wapige kula, wanasisitiza watu, wanahimiza watu waje kupiga kula, na sisi tulikuwa tunahimiza watu wetu waje kupiga kula muda huo huo kwenye eneo hilo hilo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, na wale ambao walikuwa ni mawakala tulihakikisha kwamba jamani, kaeni mtulie kwenye vituo mpaka muhakikishe kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya huo mpango mzima, japokuwa tulifika asubuhi tukakuta system ya mjue wakili ile ya judicial haifanyi kazi, huwezi kuconfirm. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia tu ile list ambayo tumepewa, tukashumu hii list ndio yenyewe, tukasema ngoja tuende nayo mpaka mwisho. Lakini kimsingi ni miongoni mwa vitu ambavyo tuliona vilikuwa vina dosari, lakini tukasema hivyo haviwezi kuturudisha nyuma, lazima tuendelee na uchaguzi, lazima tuhakikishe uchaguzi unafanyika na lazima tuhakikishe tunalinda kura zetu. Kwa hiyo tulilinda kura pale kuanzia hatua ya awali, katika zile hatua za kwanza wakati za upigaji kura zile, tulihakikisha hakuna kura yote ambayo inaingia na hakuna kura yote ambayo inaibiwa. Kwa hiyo tulilinda pale, lakini pia tulikuwa tunahamasisha watu ambao tunafahamu ni mawakili na wanatuunga mkono waje kupiga kura siku hiyo. Muda wote tulifanya hiyo shughuli. Kwa hiyo baada ya kuona watu kadhaa wamekuja kupiga kura, hata pale baada ya kura kuisha, zile karatasi za kura kuisha, tuligundua bado watu wetu wengine hawajapiga kura, na wale wenzetu wa serikali tulipata taarifa kwamba wenyewe wameambiwa bana mpaka saa 4 wao washapiga kura. Kwa hiyo mpaka saa 4 wenyewe walikuwa washamaliza shughuli yao. Huku kwingine tungesema tuache, ilikuwa inatuaffect sisi, lakini kwa sababu sisi tulienda kuhesabia kura, tukaja kugundua kwamba zile karatasi nyingi ambazo zilipigwa mchana, baada ya zile karatasi mpya kuja, asilimia karibia 85 nzima zilikuwa ni za Mwabukusi. Ndio watu ambao walikuwa wamekuja kupiga baadaye, ambao tungekataa wangechelewa kupiga kura. Kwa hiyo kulikuwa kuna karatasi za namna hiyo ambazo zilienda, tulikubaliana kwamba zikatolewe zikachapwa karatasi tofauti, lakini zilipokuja tulizikagua kuhakikisha kwamba hamna karatasi ambayo inatiki, hakuna karatasi ambayo ilikuwa inatiki hizo mpya ambazo zililetwa. Kwa hiyo tulizikagua, watu wakaanza kupiga kura pale, lakini ulikuwa ukifika pale unatoa kitambulisho chako, una saini, ndio unaanza kupiga kura, ndio unachukua karatasi. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanasimamia pale kuhakikisha kwamba yule mtu ni kweli na anasaini pale kweli na anapewa karatasi moja, hamna mtu ambaye anapewa karatasi mbili mbili. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tulilihakikisha kwamba tunalisimamia kadri tulivyokuwa tunaweza, na wale maafisa usalama ambao walikuwa wanazunguka yale maeneo, na sisi tulikuwa tunazunguka, na sisi tulikuwa tunawaona, tushajua yule pale usalama, yule pale, yule pale, yule pale. Kwa hiyo wote tulikuwa tushawajua. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda nao sambamba kuanzia kwenye kupiga kura mpaka zoezi lilipokamilika. Lakini zoezi lilipokamilika, issue ikawa kuja kwenye namna ya kutoka pale kwenye vituo vya kura na kwenda kwenye chumba cha kuhesabiwa. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba vilikuwa vituo 7, lakini kura zote za mgombea urais ziliwekwa ndani ya boksi moja. Sio kama maboksi 7 yote yalibebwa, a. Wote tunaona pale yamewekwa chini, unachukua kura kwenye boksi la kwanza unaweka pale, kwenye boksi la pili unaweka, kwenye boksi la tatu unaweka. Kwa kura zote ziliwekwa kwenye sanduku moja. Kwa ile sanduku moja ndio tukaondoka nalo, mimi nikashika upande huu, upande huu akashika wakala mwingine, alafu jaji ndio akawa ametangulia mbele. Lakini wenzetu tulikuwa tuna mawakala, lakini walibadilisha mawakala ambao hawakuwa wale mawakala wa mwanzo, baada ya kuona kwamba polisi na watu wa usalama hawaruhusiwi kuingia kwenye chumba cha kuhesabia kura. Lakini wenzetu wakabadilisha mawakala, wakaweka mawakala watatu ambao sisi sio mawakala ambao tulitegemea watakuwa ni mawakala hao, lakini na sisi tukafanikiwa, baadhi ya wagombea wawili wakatupa mawakala, wakawapa mawakala ambao wako kwa hao wagombea, lakini tunaongea lugha moja. Kwa wakawa mawakala watatu wanaoongea lugha moja ambao ni upande wa Nkuba, na sisi tukawa tuna mawakala watatu ambao tunaongea lugha moja, though wanawakilisha wagombea wengine, lakini tunajua tuna interest na Mwabukusi. Kwa hiyo tukaingia, nadhani alikuwa wakili Matojo, alikuwa na wakili Frank Chundu na nilikuwa mimi. Wenyewe walikuwa wanawakilisha Wagombea urais wengine, lakini at the same time they have interest on the due process, kwamba kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kwa hiyo tulipofika pale kwenye kile chumba tukaingia, kwa hiyo kwenye zoezi sasa la kuhesabu kura ikawa ni kwamba simu zote tumeweka nje, hakuna ambaye alikuwa na simu ya kutumia mle ndani isipokuwa tu mwenyekiti basi. Kwa hiyo tulipoingia kwenye kile chumba, kila mtu alikuwa anahesabia kura za wagombea wote. Kwa hiyo unakuwa una jedwali lako. Kwa mfano mimi niliandaa jedwali ambalo lina majina yote, karatasi ambazo zina majina yote. Kwa hiyo nikisikia kura ya mtu fulani naweka moja. Nikisikia mtu fulani naweka moja. Mtu fulani akitaja mbili naweka mbili, hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anayeongoza unamuona kabisa kwamba huyu anaongoza, huyu haongozi, huyu ana mbili, huyu ana moja. Kwa hiyo kila mtu, kwa hiyo tulikuwa tunahesabu kura za watu wote. Lakini kwa sababu nilikuwa najua mimi naingia kwenye chumba cha kuhesabia kura, sikuwa na vitu vingi, yani siku hiyo sikula chakula, nilikunywa maji kidogo sana. Nikasema hapa nikifika kwenye chumba kile hakuna kuinuka wala kuondoka ondoka, ni mpaka nihakikishe nimehesabu kura zote, tumejiridhisha, tumeshinda, ndo nianze movement za kusema sio naenda chooni, sio nataka nini, nataka maji. Kwa hiyo nilikaa chini kwa takriban kama masaa 6 hivi bila kuinuka, 6 mpaka 7 tunahesabu tu kura moja moja, lakini nilikuwa na hesabu za watu wote. Kwa hiyo nilikuwa na karatasi ile ya A4 ambayo nahesabu kura kumi kumi. Kwa hiyo mtu akifikisha kura 10 napiga mstari nashuka chini. 10 napiga mstari nashuka chini. 10 napiga mstari nashuka chini. Kwa hiyo nikimaliza pale hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye yuko nyuma anaonekana, mtu ambaye anaongoza anaonekana, lakini tuliweka kura pale juu ambapo ilikuwa ikisema labda kura ya Mshabaha anachukua kura ya Mshabaha, Maria anachukua kura ya Maria, labda Hilda anachukua wa Hilda. Kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana kura zake anazichukua, anazihesabu. Kwa hiyo ndio shughuli ambayo tulikuwa tunaifanya. Kwa mpaka tunamaliza kuhesabu, sisi tayari tulikuwa tayari nishajua kwamba hapa naongoza na kura ninazo mimi za mgombea za Mwabukusi, mimi ndo nimezishika na nimeshaona Mwabukusi ndo anaongoza. Kwa hiyo baada ya kuzishika zile kura zetu tayari sisi ndo tunaongoza na zile kura. Sio kwamba anazishika mgombea, anazishika mtu mwingine, anazishika mimi mwenyewe. Nikawa nazipanga pale, nazipanga kura zangu. Kwa hiyo tukawa tunahesabu wote. Baada ya majumuisho yale kumalizika, kila mtu anaangalia sasa nani anaongoza. Kwa hiyo ikaonekana Mwabukusi tayari anaongoza kwa gap kubwa sana. Sasa wale wenzetu wakawa wanasema kwamba kuna kura ngapi hizi zimezidi 7. Naambia kama hizi zimezidi 7 basi mkateni Mwabukusi nyewe mbaki nazo. Lakini mwisho wa siku anafanya nini? Anaongoza. Likaanza zogo pale, oh, tuanze kuhesabia hizi signature ambazo zimesainiwa kama ziko sawa, zinaendana na idadi ya kura. Lakini tulikuwa tushahesabia hizo signature toka mwanzo, idadi ya kura ni ngapi. Zikahesabiwa signature pale, ikaonekana ziko sawa. Zikaanza sema bana jamani, kila mtu ahesabu kura zake tena. Tukaanza na moja tena. Sasa huo muda unazidi kwenda na mimi nishajua na tunaongoza hapa. Kwa hiyo tukaenda tukaenda tukahesabu kila kura tena, zikawa zile, tukajikuta tena Mwabukusi zimezidi tena. Baada ya kupungua zinazidi. Sasa muda ukawa unazidi kwenda. Nadhani watu wa nje wakagundua hilo. Lakini nashukuru kuna wakili mwingine ambaye aliniletea tochi kwamba bana, umeme ukikatika utawasha tochi hapa ili kuhakikisha kwamba hesabu zinaenda sawa. Kwa hiyo nikawa na tochi na hesabu kura naziweka pale sawa, kura zangu ziko hapa na tochi yangu iko hapa. Lakini na wale jamaa tunawaangalia hao wengine hao ambao wanahesabia kura zao na wenyewe wako pembeni hao. Tulivyoona tu tukajua hawa sio wenzetu hawa. Muda unavyozidi kwenda zinaibuka hoja mara hizi mara hizi, lakini mimi kura ninazo. Kidogo nje wenzetu wakapata taarifa kwamba inaonekana kwa sababu kuna watu walikuwa wanatoka toka wanaenda uani wanarudi, inaonekana waliwapa taarifa bwana, huko ushindi tunao, lakini inaonekana kuna maneno maneno, ndio wenzetu wakaanza kuimba nje. Kwa walivyokuwa wanaimba nje wanashinikiza wanataka kuingia ndani, tayari kwa kuna pressure mle ndani kwenye kituo cha kwenye mahesabu yetu, lakini mimi nikasema hapa nakaa na kura zangu, sitoki nje wala nini. Baada ya kuonekana ushindi sasa uko dhahiri, ikabidi mwenyekiti pamoja na mimi toke nje Kuambia wale watu. Kwa hiyo ndio akamwambia jamani, tupe nusu saa, tukitoka nje tutatangaza matokeo. Lakini tulivyotoka pale watu wakashajua tayari tumeshinda, ndio wakazidi kuimba. Kwa hiyo tulivyorudi ndani, mwenyekiti akasema jamani, mnavyoona kura ndio hivyo, zimeshahesabiwa ndio hivyo, kubalianeni, msaini fomu ya makubaliano ya matokeo. Basi ndo tukasaini fomu za matokeo, tukatoka nje, basi mshindi akaenda kutangazwa. Lakini ilikuwa ni tight marking kuhakikisha kwamba hakuna kura inayoingia, hakuna mtu anayepiga kura mara mbili, lakini kura zote tulizilinda, tulitoa hapo hapo, tukaenda kuhesabia hapo hapo. Lakini mimi nafikiri hilo jambo inatakiwa wenzetu wanaosimamia chaguzi za serikali za mitaa na zingine kujifunza sana namna gani ya kuweka mawakala sasa, kujipanga. Japokuwa najua kumekuwa kuna changamoto kubwa sana za mawakala, lakini lazima mawakala wawe ni watu ambao wanajitambua. Sio kila mtu anaweza kuwa wakala, lazima awe mtu ambaye anajitambua, kwa sababu sisi tangu tunatoka pale kwenye kupiga kura tayari tulikuwa tunashajua kura ni watu wangapi wamepiga kura kama tujaanza kuhesabu. Kwa hiyo tukawa tunasema hizi signature ambazo watu wamesaini hapa ziendane na kura za kwenye box. Kwa hiyo tulikuwa tushahesabu zile signature ni ngapi watu wamepiga kura kwa kila box, na tunategemea kura ziwe ngapi huko ndani, zisizidi au zisipungue. Na chumba cha kuhesabia kura hakina kitu kingine zaidi ya hilo box la kura tu, na inahesabiwa moja baada ya nyingine, unaiconfirm mtu anapewa pale. Lakini sio unakuwa na mawakala ambao wana move move, anatoka si kaenda uani, si kaenda kula, si kaenda kufanya nini, hamna. Lazima kuwa kuna mawakala ambao ni stable, na mtu akishajijua wakala ajue kabisa mimi ni wakala hapa na ni wakala gani mwingine ambaye tunaongea lugha ambazo zinafanana, tunaongea lugha moja. Au kama ni kujipanga na chakula chako na nini, ujipange kabisa pale pale. Kama ni soda na nini, toka asubuhi unaenda kusimamia kula, ujue kabisa baada mimi naenda kusimamia kula, nitakula biskuti au nitakula hichi mchana, nitakula hichi, hamna kutoka pale kwenye nani, kwa sababu the moment ukitoka tu ndio ambapo ujinga unaanza kufanyika. Kwa hiyo lazima kila wakala awe makini kwenye box lake la kuhesabia, kuhakikisha kwamba box liko tupu, kula zinaenda sawa, hakuna kutoka mpaka mwisho, kwa sababu kama ni kula mnapiga kuanzia asubuhi mpaka saa 12, nenda na chakula chako ukijua kabisa mimi naenda kuwa wakala, ujue nitaenda kutoka, na hata kama nikitoka utaratibu utakuwaje. Kwa hiyo lazima uwe smart, ujipange vizuri kuhakikisha kwamba kula ziingie, kwa sababu hata kama kula mkiacha kula zikaingia, kwa hesabu kula hakuna maana, nitahesabu nitakuta ameshinda. Kwa hiyo lazima udhibiti huo kuanzia kwenye kupiga kula, kwenye tallying kule nako ni muhimu sana kupata mtu ambaye ana msimamo na mtu ambaye ana akili na mtu ambaye anaweza akasimama akakaa muda mrefu kuhesabia hizo kula vizuri. Msimamo ni kitu cha msingi sana kwenye kusimamia huu mchakato mzima. Mimi niwashukuru, labda kama kuna swali au kuna maoni yoyote.
Asante sana Jebra. Nadhani kulikuwa na maswali ambayo nadhani mmoja aliuliza Mshabaha, lakini umeshamjibu vizuri tu, watu wameelewa kuhusiana na hawa kwamba kuna mawakala ambao walikuwa hawaeleweki, wametoka wapi kama hivi ulivyosema. Na hiyo pia mi nimependa kile ambacho umekiongea kuhusiana kwamba wakala ndio kila kitu na watu mara nyingi wanakuwa hawaelewi. Lakini Mshabaha, naona una mkono bado hujaridhika nini? Karibu.
Mi nashukuru Damaria kwa sababu haya mambo kuna ni comment tu kidogo kwa dakika kama 1.5 hivi. Haya mambo tulianza kuyasema mapema na tukasema kwamba kuna wenzetu ambao ni wanajiposition kama makamanda, lakini mwisho wa siku wanatusaliti, na hata kwenye hizi chaguzi tunazoenda kama zisipopata watu strong kama Jebra unaweza ukajikuta kwenye shimo. Kaunda ni mwanachadema. Ni rafiki wa Kibatala na Kibatala alikuwa ndio kama msimamizi wake mzuri sana kwenye hili swala. Lakini leo Nkuba ambaye ni afisa wa TISS, na narudia Nkuba afisa kabisa mwandamizi wa TISS, anapewa wakala na Kaunda ambaye ni mpambanaji. Sasa hivi vitu wakati mwingine nadhani vinaacha rangi mbaya. It's a call, kuna shida nyingi sana sasa hivi over recently. Kumekuwa na machawa wengi ambao wako upande wa wapambanaji. Nadhani it's a time pia wapambanaji wakajisafisha, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye ni mme wa naibu waziri wa nishati tukawaambia huyu bwana huyu ni wa mchongo, Baadaye anatoa wakala huko huko kwa afisa wa TISS anayetakiwa kuchukua taasisi ya kiraia ambayo inatakiwa iende kuwa huru, na kuna mambo mengine hatuwezi kuyasema hapa ya ziada ambayo kidogo ni magumu zaidi kuhusiana na huyu bwana. So pia hata sisi wapambanaji kuna lesson. Kuna wenzetu tunaweza tukawa tunaangalia tu, labda una chat naye inbox, unafanya nini, unajua ni mpambanaji, lakini ni sell out. Na hii kitu imekuwa popular sana over recently, hasa wakati ujio huu wa Abdul. Sasa sijajua labda kwa sababu labda Magufuli pamoja na mambo yake ya kuwa na kijana lakini ujio wa Abdul umetisha sana Damaria. Mimi naomba tu ni comment hapo, ila nina masikitiko kwamba tumepata wasaliti wengi na wako kila sehemu. Sasa hivi Ruba wamekuwa wengi sana na mfumo umekuwa kama sijui sababu ya njaa walioitengeneza, wananunua nunua watu ovyo tu. Na kuna siku tutaviweka vitu vyote open kabisa. Mimi mwanzoni nilipouliza hili swali Dennis naona network ilikata, lakini hakuwa ameliweka sawa. Sasa hivi walau tunajua kwamba kuna wapambanaji walienda upande wa mfumo. Tena mbaya zaidi mfumo wenyewe kabisa TISS. Shukrani sana Damaria.
Shukran sana. Labda tu pia kwa sababu Jebra ameizungumzia hili la mawakala kubadilishwa. Nadhani hapa kuna comment imetoka kule YouTube. Wanashauri TLS nadhani kwa sababu Jebra upo kwamba hii sheria mpya ya uchaguzi ina matobo mengi, na haya matobo ni vizuri pia kuyahakikishia kwamba haina nafasi, au kama wewe ulivyofanya na timu yako kwamba kama mkiona jambo haliko sawa, kuwepo na kile wanachoita kwa Kiingereza contingency plan, yani kuwe na mpango mwingine au mbadala wa kuweza kuidhibiti. Contingency ni kudhibiti, kwa hiyo lazima kudhibiti kama hivyo ulivyosema. Lakini kuna jambo hapa pia nimeshtuka kwamba ulipewa tochi. Unajua nakumbuka mwanzoni mwanzoni kabisa kulikuwa na hili jambo, watu walikuwa wanasema kabisa kwamba ukiwa mwakala basi jiandae kwenda na tochi, lakini sijui kama watu wengi wanafahamu hiyo jambo, kwa sababu ni jambo si dogo kwa sababu kuwa na tochi ni jambo ambalo ni muhimu sana, na watu wengi huwa mara nyingi wanawaza kwamba muda wote kutakuwa na umeme, lakini kuna hii pia ya kutoka na masanduku ya kura kwa mujibu wa sheria sasa hivi ya uchaguzi kwamba wanaweza wakabeba masanduku kwenda kuhesabia kwingine, wakisema kwamba miundombinu au kitu chochote, ukisoma sheria imetaja. Sasa je, tunaweza tukajiandaa vipi? Kwa sababu kitu ambacho umekizungumza ni kweli kabisa, lazima tujiandae, lakini bado tunakuwa na ile wasiwasi kwamba je, tutaweza kuisimamia? Maoni yako nini kuhusiana na sheria hizi za uchaguzi na namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuhakikisha kwamba kwa njia moja ama nyingine tunawadhibiti? Karibu.
Asante sana Damaria na nashukuru Mshabaha. Mimi nimesema ile awali, kwa mfano sisi kwenye swala la uwakala tulikuwa tuna backup ya mawakala wa kutosha, kwa sababu kuna wakala mwingine mnaweza mkampanga kesho atakuwa kituo A, alafu mkafika asubuhi asije, mkafika asubuhi ana changamoto zingine, mwingine akafika asubuhi anakuja amelewa. Sasa atakuwaje wakala mtu wa hivyo? Kwa lazima muwe na mawakala ambao ni backup wa namna gani watawasaidia hiyo siku ya kufanya nini, kuhesabia kura. Msimtegemee tu wakala mmoja, lazima kuwe kuna backup ya mawakala. Lakini pia kwenye swala la backup ya mawakala, ninachoweza kusema ni kwamba kuna changamoto kubwa kwenye uchaguzi wa kawaida, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwakani. Changamoto ambayo mimi nafikiri vyama vya siasa vinatakiwa visimame mguu chini, vipambane iwezekanavyo, na sisi tujaribu kuwasaidia au tushirikiane kwa pamoja kama Watanzania kuhakikisha moja, kwenye swala la mawakala, mimi huwa naona kuna kikwazo kikubwa sana unavyoambiwa mawakala waende wakaapishwe na mkurugenzi au organization ya mkurugenzi au hakimu ambaye wanaenda ofisini kwa mkurugenzi kuapishwa. Sioni sababu ya msingi ya kisheria au ya kimantiki ya kusema kwamba huyu mtu akaapishwe na mkurugenzi.
Kwa sababu essence ya kiapo ni kwamba sitatoa siri, nitasimamia kwa weledi, ambapo viapo vipo vingi, tunaapisha, mawakili wanaapisha, tunasaini mikataba ya mabilioni. Mtu anasema ninachokisema kwenye mkataba huu ni kweli. Tunasaini, watu wana viapo vya watu wanafungua makampuni makubwa, lakini kiapo tu cha mtu kwenda kusimamia uchaguzi inaonekana ni issue mpaka mkurugenzi. Ndio maana unakuta mkurugenzi kafunga ofisi, kakimbia, sijui kafanya nini, sijui kachelewa, sijui kaapisha mawakala wa CCM, kakimbia wa Chadema. Kwa nini ya mkurugenzi aapishe? Kwa nini kwanza? Yaani yeye ndo ana muhuri mkubwa au huyo hakimu yeye ndo mwapishaji pekee yake Tanzania nzima? Kwa nini mawakala wa Chadema au mawakala wa chama fulani wasiapishwe na wakili yoyote ambaye ni kamishna wa viapo? Mimi ni kamishna wa viapo, Kibatala ni kamishna wa viapo, Madereka ni kamishna wa viapo, makamishna wa viapo, mawakili wote ni makamishna wa viapo. Kwa nini mtu akaapishwe na mtu ambaye ni sijui mwanasheria wa manispaa sijui nini? Kwa nini? Kwa hiyo tatizo linaanzia hapo. Lazima tuhakikishe kwamba tubadilishe huo mfumo wa kusema kwamba ni mtu fulani ambaye anatakiwa aapishe, wakati makamishna wa viapo wako wengi. Kwa hiyo hilo likibadilika, swala la kwamba mawakala wamezuiliwa kuapa, kwa sababu nakumbuka hata kifo cha Akwilina kilisababishwa na hii mkurugenzi kakimbia, si kazuia kuwaapisha mawakala, jambo ambalo sio sahihi.
Kweli.
Maafisa viapo wako wengi, wanaweza wakaapisha watu wakati wakaenda kusimamia. Kwa hiyo hilo litaepusha kabisa chama kukosa mawakala eti kwa sababu hawajaapishwa. Hilo moja wapo. Kwa hiyo hilo litakuwa limekuwa solved kabisa, itakuwa ni sasa ndani ya chama chenyewe kujua namna gani kusimama. Jambo jingine kuhakikisha kwamba ni nani anaingia kwenye kituo cha kupiga cha kuhesabu kura. Polisi anaweza akaa, lakini akae mbali, asiingie, yeye sio mpiga kura. Hakuna vita mle ndani. Aingie pale ambapo wanaona kuna tatizo la kiusalama, lakini kama hakuna watu wanapiga kura, kwa nini? Kwa nini polisi awepo? Kwa nini aingie mle ndani? Na mimi sikubaliani na hiyo hoja kusema kwamba eti maboksi yahamishwe akahesabiwe kura wapi. Kura zinaipigwa humo ndani, zikimalizika zihesabiwe hapo hapo, kila mtu aondoke na matokeo yake akajumlishe. Lakini unaambia kura zinapigwa hapa, sijui kura zinapigwa hapa zikahesabiwe mjini, sijui nani akahesabie wapi. Hamna. Lazima tubadilishe hiyo tabia, tuhakikishe kwamba kila kituoni pale watu wanahesabia kura hapo hapo, lakini pia mawakala wa chama husika, mawakala wa nani. Kwa hiyo ni muhimu sana kama vyama ambavyo vinaongea lugha moja kuwa na mawakala zaidi ya mmoja katika kila kituo. Kama mnaona Chadema wanaongea lugha moja na chama fulani, chama fulani wanaongea lugha moja na chama fulani, ni muhimu kwa kuna mawakala zaidi ya mmoja ambao wanaongea lugha ya aina moja. Hapa mnaweza mkatetea jambo. Kwa mfano sisi tuliingia kwenye chumba cha kuhesabia kura, wao wakiwa watatu wanaongea lugha moja, wao watatu, lakini na sisi tulikuwa watatu tunaongea lugha moja ya Mwabukusi. Kwa hiyo likitokea jambo pale la ubishani, kula sijui imezidi, sijui nani kapiga nini, tuna nani pale, tunampa mwenyekiti, mwenyekiti anatoa uamuzi. Kwa hiyo hii kula sawa, hii halali, hii ya fulani, hii ya fulani, hii imeharibika hivyo. Lakini mnakuwa mko watatu ambao mnaongea lugha ya aina moja. Kwa hiyo mimi nafikiri hoja yangu mimi kwenye swala la uwakala hapo ni muhimu sana kurekebisha ili vyama vyote viweze kupata mawakala, lakini pia hizi logistics za uwakala na nini zifanyike mapema zaidi, kama kutoa vikopi, vitambulisho, si kufanya nini. Logistics zinatakiwa zifanyike mapema, isiyo tu siku moja kabla ya kupiga kura au siku ngapi kabla ya kupiga kura. Lazima watu wajipange mapema kabisa, waandae mawakala. Nakumbuka kuna kesi moja nilikuwa nawatetea baadhi ya wanachadema kule Mpwapwa ambao wenyewe walikuwa wanatakiwa zile fomu za uwakala, nadhani lazima waambatanishe na kitambulisho cha mpiga kura. Sasa wakawa wanatoa zile, walikusanya vile vitambulisho vya mawakala wakampa mmoja wapo wa wenzao ili aende akatoe fotokopi kwenye kijiji cha jirani. Wakati amechukua vile vitambulisho vya wenzake akatoe fotokopi, ambayo ilikuwa ni siku moja sijui siku mbili kabla ya uchaguzi. Katikati wakamkamata maafisa usalama, sio alimvizia, Wakamkamata wakamshika na vitambulisho vile, wakasema ameiba vitambulisho, wakamchukua wakamweka ndani, hawakupata dhamana. Kwa hiyo baadaye uchaguzi unakuja kufanyika, anakuja kumtoa. Kijiji chote kile kilikosa mawakala kwa sababu wamemdaka, alikuwa anaenda kutoa photocopy kijiji kinachofuata ambacho ndo kuna photocopy, ili aweze kuambatanisha fomu akaombe uwakala. Kwa hiyo unakuta CCM sasa wanajimwaga tu, kijiji kizima hamna mawakala, wao tu peke yao. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muhimu sana kujipanga mapema, kujua mawakala wa kila eneo, kuwaelekeza namna ya kusimamia, namna ya kuhesabia kula, wala wanaoingia kwenye vyumba vya kuhesabia kula, namna ya kuhesabia kula vizuri kabisa, namna nzuri ya kuhesabia kula vizuri kabisa, kwamba kula tunahesabia hivi, haki zako ni hivi, complaint ni hivi, kama fomu hujalizika, utaratibu ni huu na huu na huu, ili hata kama baadaye mnachukua hatua za kisheria, mnakuwa tayari mna watu ambao wanajua nini cha kufanya. Mimi nadhani ni hilo tu ambalo naweza nika comment.
Shukran sana. Naona.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.